Mwana kulitafuta ni mwana kulipata, si mwingine ni KMC. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya KMC alinukuliwa katika moja ya interview ama mahojiano akifanya na chombo cha habari hapa nchini akidai kwamba wanaomba bodi ya ligi kuu ya Tanzania iwapangie mechi yao ya kwanza ya ufunguzi wa NBC msimu 2023-2024, basi wapangwe na wababe wa soka la Tanzania Young Africa, mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe la NBC Tanzania.
Mimi naisisitiza sana bodi ya ligi, bado ratiba haijatoka. Bodi ya ligi natamani, yani naongea kwa uchungu. Natamani mechi yangu ya kwanza nianze na Yanga. Mechi ya kwanza.
Mabingwa wa ligi ya NBC 2022-23.
Hao hao. Bodi ya ligi nahisi yani mlichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa. Yani msichukulie kama naongea tu bla bla. Chukulieni kwa uzito kwa sababu najua ratiba bado haijatoka.
Ndio.
Kwa hiyo mtakapotoa ratiba, naombeni mnisaidie timu yangu ya kwanza kukutana nayo iwe ni Yanga.
Ndio.
No matter itakuwa ni nitakuwa ugenini ama nitakuwa nyumbani.
Lakini Yanga.
Yanga. Mimi mkiniwekea ugenini well is good. Mkiniwekea nyumbani well is good, lakini iwe Yanga.
Ya kwanza.
Timu ya kwanza tarehe 15 kama tunaanza si ligi.
Ya pili.
Bodi ya ligi imeasikia na wameajibu kama walivyotaka, 100% bila kupunguza hata kidogo. Itakuwa ni mechi kubwa kati ya Young Africa dhidi ya KMC, mechi itakayochezwa tarehe 23 ya Agosti katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Young Africa katika michezo ya NBC Premier League msimu wa 2023-2024, na KMC utakuwa ni mchezo wao wa kwanza. Mtoto akililia wembe basi mpe mwenyewe ajikate. Na KMC wamekutana na wale waliokuwa wakiwatafuta. Sasa ni kazi kati ya Miguel Gamondi na kocha wa Azam FC aliyewahi kukinoa kikosi cha Azam, kwa maana ni Abdulhamid Mohamed ambaye kwa sasa ndiye kocha wa KMC. Afisa habari wa KMC, mfikishieni salamu, mwambie aliyemtaka kaja, aliyeomba maombi amejibiwa. Hakika ni mechi ya Young Africa na viongozi waliowasikia. Na sasa tusubiri burudani kutoka kwa hii mechi kati ya Yanga dhidi ya KMC. Alitamba anahitaji Young Africa, baada ya hapo akacheza na Azam, kisha aje amalize na Simba. Sasa ameanza nao. Hakika msimu wa 2023 kwa 2024 KMC tunataka kuona kile ambacho wengi wanatamani kukiona, kwa maana alisema ana hamu sana ya kuwabutua Young Africa ambao wako na wachezaji wapya, na leo wanazindua dokumentari ya kihistoria. Mimi na wewe tutakuwa yetu macho siku ya tarehe 23 katika dimba la Azam Complex Chamazi kushuhudia mechi mbilinge mbilinge mtanange kati ya Yanga dhidi ya KMC ambao walililia wembe wa watani wa Simba kwa maana ya Yanga Africa. Je, nini maoni yako kuhusu ratiba hii ambayo bodi ya ligi imesikia maombi ya KMC na wameajibu kwa 100%?